Tuungane na mwanahabari wetu aliye katika kaunti ya Narok. Huyu ni Tobias Meso. Meso, wanasemaje wananchi wa Narok kuhusiana na swala hili zima?
Alright. Shukran sana studio. Hivi sasa ni shukran sana Frida kutoka studio. Hivi sasa niko katika kitongoji mwa mji wa Narok na huku mstakabali na hatma ya naibu wa rais ikiwa mkononi mwa mahakama. Tunakumbuka kwamba takriban wiki moja iliyopita aliweza kubanduliwa na seneti akiwa naibu wa rais wa kwanza tangia katiba ya mwaka 2010 kupitishwa. Hivi sasa niko na wenyeji kutoka hapa Narok, ningependa kupata kauli yao kutokana na haya yote ambayo yanaendelea kotini. Tuanze na jina lako ndugu yangu, alafu upate kuniambia maoni yako kutokana na haya ambayo yanaendelea kotini.
Okay, kwa majina yangu naitwa Anthony Karanja, mkaaji wa Narok. Na kwa maoni yangu ningetaka kusema hivi. Wabunge walifanya kazi yao na vile vile bunge la Senate. Naye rais kwa mujibu wa katiba siku zile 14 alipewa kikatiba alitumia na siku moja. Wabunge nao kwa mujibu wa katiba imewapatia siku 60, waliitumia na masaa. Sasa hatima ya naibu wetu wa rais ambaye ni naibu Gachagua iko mikononi mwa mahakama. Sisi kama wananchi hatuna imani na executive na legislature, ndiyo bunge. Ile kitu tuko na imani naye ni mahakama. Ni sawa, Gachagua labda amekosea sijui, lakini sisi zote ni watenda dhambi na ni wakosaji. Hivyo mimi sina imani na hiyo serikali, tuko tu na imani na mahakama. Tunaomba tu mahakama mtuokoe sisi wananchi, kwa sababu tuko mikononi ya mapepari. Ni hayo tu.
Pia niko na mwingine angependa nipate maoni yake pia. Niambie jina lako alafu utoe maoni yako pia.
Kwa majina naitwa Honorable Oleshimbi. Mimi ni mkaaji wa Narok. Na mimi anasema ile kitu imefanyika kwa upande wa Gachagua. Kweli Gachagua alikosea kabisa. Na Gachagua alianza tu kukosea tangu wakati aliingia uongozini, baada ya kutusi mama ya Uhuru na baadaye kuchoma boma ya Uhuru, kuchoma mbuzi ya Uhuru. Kwa hivyo mimi ninasema wacha Gachagua aende nyumbani, na hiyo nafasi ipewe Kindiki, lakini wafuate procedure yote vile inastahili kwa sheria, wapatie Kindiki hiyo nafasi. Na hiyo nafasi ya Kindiki ya CS, tunaomba kama wakaji wa Narok wapatie Ole Kenta hiyo nafasi, kwa sababu anawezana na hiyo kiti. Tunaomba kama watu wa Narok hiyo nafasi wapatie Ole Kenta na Kindiki achukue deputy president, alafu huyu Gachagua wacha hata aende nyumbani kwa sababu alikosea.
Asante.